Ni sauti za nyundo na vyuma vikivunja moja ya makufuli yaliyokuwa wamefunga moja ya maghala yaliyokuwa yamehifadhi bidhaa hizo ambazo ITV ilishuhudia shehena hiyo ambayo inamilikiwa na raia wa China Upanga jijini Dar es Salaam, na walipohojiwa walisema hawahusiki na mzigo huo.
The owner is all the Chinese guy. They went back to China.
Mwenye mali hayupo, kaenda China.
Yeah, because of the FCC office looking for them since one month ago, and they went by last week.
Mimi sihusiki na wala sijui jambo lolote. Hawa FCC walishamtafuta mhusika kama mwezi hivi na hawajamkamata, ila leo wameamua kufanya kama wanavyofanya.
That is what I'm know that. Sawa.
Sihusiki hakika.
What I'm know.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Faya Bi Joa Lemki amesema ameshangazwa na kuwepo kwa watu wanaofanya shughuli kama hizo, kwani hajawahi kuwaona wakiwa wamebeba boksi hata moja, na sasa anashangaa kuona eneo lote hilo limejaa maboksi na wino.
Vitu vingi mno. Nyumba wamekodi, mimi ninavyojua hawa ni wapangaji, kwa sababu nawaona wanaingia mchana nini shughuli zao, lakini hata siku moja sijawahi kuwaona wanaingiza maboksi. Labda huwa wanakuja usiku watu wamelala ndo wakaingiza hivi vitu, lakini mimi najua wakati wa contract yao pia nilikuwepo, wanasaini kama mpangaji, yani anakuja kupanga hii nyumba ya kukodi yeye na mume wake.
Godfrey Gabriel ni kaimu mkurugenzi mkuu wa tume hiyo ambaye anasema Wachina hao wamekuwa wakisambaza bidhaa hiyo nchi nzima, na baada ya kupokea malalamiko ndio wakaanza kuchunguza na kuwabaini.
Ambao tulipata taarifa kwamba kulikuwa kuna mizigo. Kwanza tulianza kukamata, tuligundua kuna bidhaa wino tona HP feki ambao zinauziwa taasisi za serikali, watu binafsi. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kufuatilia chanzo ni nini. Kwa hiyo tukashirikiana na wenzetu wa bandari, TRA, jeshi la polisi, ofisi ya DCI kitengo cha Financial Crime Unit. Kwa hiyo tukafuatilia nyendo zao, tukabaini kwamba wanaingiza hivi vifaa tofauti tofauti. Leo wanaingiza maboksi peke yake, kesho wanaingiza wino, kesho wanaingiza stika kwa makontena kwa makontena.
Hii ni moja kati ya shehena ambayo imekamatwa katika eneo hili la Upanga, ambapo Wachina hao wanafanya biashara ya kuuza wino huu ambao ni wino bandia, na sasa wako mikononi mwa polisi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.